Kwa kweli sisi Waislamu tunatakiwa tukumbushane kila siku, tukumbushane, kwa sababu nyoyo zina kawaida ya kughafilika, na mwanadamu hakuitwa insan katika lugha ya Kiarabu illa bikathrati nisyani, ila kwa sababu ya wingi wake wa kusahau sahau. Mwanadamu anaitwa insan, ma summiya al-insanu insanan illa binisyan, mwanadamu hakuitwa insan ila kwa sababu ya kusahau. Basi vitu vyote sahau, usimsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahau kila kitu, lakini usimsahau aliyekuumba. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuasa, anatuambia wala takunu kalladhina nasu Allah fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Wala takunu kalladhina nasu Allah, wala msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu. Waliomsahau Mwenyezi Mungu ni Mayahudi na Manasara. Fa ansahum anfusahum, naye Mwenyezi Mungu akazisahaulisha kabisa nafsi zao, wakawa wanazidi kubobea katika makosa. Ulaika humul fasiqun, hao ndio wachafuzi, waharibifu wa mazingira. Mtu akimsahau Mwenyezi Mungu, shekhe, anaweza kufanya lolote lile. Kwa hiyo tunatakiwa tusimsahau Mwenyezi Mungu, na ndio maana tukaambiwa tukumbushane. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha ewe Mtume Muhammad, hakika ewe ukumbusho utawafaa wanaoamini. Sio kila mtu utamfaa ukumbusho, bali wanaoamini utawafaa ukumbusho. Na walillahi alhamdu, sisi tuliokuwemo humu msikitini, kuanzia wale waliotoka na sisi tuliobaki, sote Mwenyezi Mungu atuandike katika waumini wa kweli. Ndugu zangu, walillahi alhamdu, niliitwa katika msikiti huu nikaja, halafu nikawaaga Waislamu wa msikiti huu kwamba nilikuwa naelekea Baitullahi alharam, kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu iliyoko Makka, na kisha nikazuru nyumba, msikiti wa Mtume, msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, na yeye mwenyewe kalala hapo hapo, na ukienda wewe utahisi kabisa kama yupo tu, wewe utahisi kalala tu, yani itakujia hivyo, hapa mwenyewe yupo kapumzika. Sallu ala nabi. Walillahi alhamdu. Na hiyo ni moja katika nguzo za Uislamu. Na pia kuna ibra kubwa, kuna mazingatio makubwa, kunazidisha imani. Kisha unaona vitu mbalimbali ulivyovisoma katika vitabu. Tumesoma sisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremkiwa na Jibril akiwa katika gharu Hira, pango la Hira liko pembeni kidogo ya mji mtukufu wa Makka, lakini kwa sasa limekuwa karibu kabisa pango hilo au mlima huo na Makka, kwa sababu ya kupanuka kwa sayansi na teknolojia. Lakini kwa zamani ilikuwa mbali kidogo, na ukifika utahisi kabisa hapa ni mahala si pa kawaida, mahala ambapo anakaa Bwana Mtume Muhammad Anapumzika hapo kuwakimbia wale Makuraishi, maudhi yao yamezidi, anakuja kupumzika pale. Mwenyezi Mungu sasa anamletea Sayyiduna Jibril, anatoka mbio pale mpaka kule Ajun alikozikwa Bibi Khadija bintu Khuwailid. Si jambo la mchezo. Watukufu wa Islam, hiyo sio mada yetu. Mada yetu tunatakiwa sisi Waislamu tukumbushane, lakini ukumbusho pia una asalibu, ukumbusho una njia zake. Ndiyo maana Waarabu wakasema an-nasihatu inda mala'in fadhiha, kumnasihi mtu mbele ya kundi la watu ni kumfedhehesha. Natakiwa ukumbusho itumike na busara pia, ndani yake kuna ibra. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa msikitini na maswahaba, kaja bedui anajisaidia haja ndogo hapo hapo msikitini kwa jeuri tu, anataka kujua watafanya nini. Kuna vidume mle vikachomoa mapanga vinataka kummaliza. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, pole pole, subirini, msimue, msimdhuru, mwacheni. Alafu baadaye akawaelekeza kwa nini aliwazuia wasimdhuru. Maelekezo yake akasema kwamba huyu mungemtisha angeuzuia kwa nguvu ule mkojo, angedhurika. Au mngemkimbiza angekimbia, angetapakaza mkojo msikiti mzima. Lakini kwa sababu kajisaidia pale tu, basi mtasafisha tu pale ile najisi, walillahi alhamdu, mnaendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na mtu akifanyiwa wema lazima apate ibra, lazima apate mazingatio. Hata kama sio yeye kuzingatia, watazingatia waliosikia. Nyoyo zimeumbiwa kumpenda mtu mwenye kuzifanyia wema. Ukimfanyia wema mtu lazima atakupenda, hata kama sio yeye kukupenda, watakupenda waliosikia. Sallu ala nabi. Watukufu wa Islam, tunatakiwa tukumbushane mara kwa mara, kwa sababu nyoyo zina kawaida ya kughafilika, na ndiyo Mtume akasema innal quluba latasdau kama yasdau alhadid, hakika ya nyoyo zina kawaida ya kuingia kutu kama chuma kinavyoingia kutu ardhini. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahal lidhalika min jala'in ya Rasulallah, basi je, kutu hizi zinazoingia katika nyoyo za watu zinaweza kuondoka, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala naam, Mtume akasema ndio. Dhikrullah wa tilawatul Quran, dawa ya kusafisha nyoyo ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Quran. Kusoma kwa namna yoyote. Ukisoma hivi hivi tu bila tafsiri yake, hujui chochote, pia moyo wako unasafishwa. Ukisoma kwa kujua au kwa kujifunza, pia unasafishwa. Kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na tunatakiwa tukumbushane kwa kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islamu, sisi hatuwezi kufika katika nafasi za uchamungu mpaka tuzingatie mambo manne. Mpaka tuzingatie mambo mengapi Waislamu? Manne. Jambo la kwanza, Alkhawfu min aljalil, unatakiwa umwogope Mwenyezi Mungu mtukufu. Na kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu, watukufu wa Islamu, sio kutetemeka mbele za watu na ukalia ukapiga makelele muogope Mungu, sio hivyo. Kumwogopa Mwenyezi Mungu imtithalu alawamiri wajtinabu nawahi, ni kufata amri za Mwenyezi Mungu na kuacha yale yote aliyoyakataza. Huko ndiko kumwogopa Mwenyezi Mungu, sio kupiga kelele. Umeona watu wamejaa ndio wanajifanya unaulizwa nini? Mungu anatisha, namuogopa. Si kweli. Unaweza kufanya hivyo, kumbe usiku wewe unageuka vingine. Kabisa. Hiyo nazungumzia tu, lakini hapa msikitini hakuna mtu hata mmoja wa namna hiyo. Naam kabisa. Bwana mmoja alituhadithia, anasema kuna muadhini mmoja Zanzibar, bwana kaamka mapema sana, kenda msikitini. Sasa kakaa nje, manake watu hawajawa wengi msikitini. Kakaa nje, mara anakuta jibwa linakuja, mbwa mkubwa anafika hivi, mbwa mkubwa. Akastaajabu, mbwa huyu katoka wapi wa namna hii? Limekuja lile jibwa jeusi likaja mpaka karibu ya mlango wa msikiti, halafu likasimama likaelekea kibla, likajitikisa. Mara anatokea yule yule mwadhini, sio mbwa tena. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anaingia ndani mle, anakwenda kuadhini. Yule bwana kastahimili, kashindwa. Baada ya swala yule bwana kashindwa kustahimili, kasimama akasema, ndugu Waislamu, tusimcheze shere Mwenyezi Mungu, itakuwa tunajicheza shere sisi wenyewe. Kuna watu humu wanajigeuza mbwa. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Akahadithia kama alivyoona na akamtaja huyu hapa. Sallu ala nabi. Watu wakapata ibra. Sasa sio hayo tu, watu wanafanya mengi, lakini watukufu wa Islam, ukitaka uwe mcha Mungu, kwanza alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu. Na kumwogopa Mungu kama tulivyoeleza, sio kutafuta sifa kwa watu. Pili, waridha bilqalil, na kuridhia kwa kichache unachopata. Yani kama ni riziki ile chache anayokugaia mwenye Mola wako, basi unatosheka nayo na kuridhika nayo, unakuwa si mwenye kulalamika. Maana mitihani ipo. Mungu anaweza kukupa mitihani wewe, hata kama ukiwa imamu wa msikiti, hata kama ukiwa shekhe wa mtaa au mkoa au wilaya, Mungu anaweza kuja kukupa mtihani. Kampa mtihani mtukufu wa daraja, kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad. Hata yule Sahibul Barzanji kaandika, anasema wayasibu ala batnihi alhajara min aljui waqad utiya mafatiha alkhazaini alardhiya. Alikuwa anafungia tumbo, anafungia jiwe tumboni kwake kutafuta uzito, maana mtu akiwa na njaa kwa mwepesi katika kutembea, anaweza kuanguka. Anafungia jiwe Mtume tumboni kwa ajili ya kutafuta uzito. Waqad utiya mafatiha alkhazaini alardhiya, hali ya kuwa keshapewa funguo za hazina za ardhini. Mwenyezi Mungu anaweza kumwelekeza tu, waambie hao watu wako wachimbe hapo, utapata dhahabu hapo. Na akakwambieni chimbeni hapa iko, na mkichimba mnaikuta. Mjumbe wa Mungu. Lakini anakaa na njaa mpaka anafungia jiwe tumboni. Wewe uone kama hiyo ni darsa, Sheikh? Bwana mkubwa kama huyo kweli akae na njaa?
Ile ni darasa kwetu sisi kwamba hata ukiwa kiongozi saa nyingine Mungu anaweza kukupa mtihani. Wa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Wa amma al-insan, amma mwanadamu, idha mabtalahu rabbuhu, Mola wake anapompa majaribu, mitihani, fa akramahu wa naama, akamkirimu na kumneemesha, fayaqulu rabbi akraman, anasema jamani, mimi mwenzenu kidogo afadhali, Mola wangu kanineemesha, lakini ashughuliki kufanya ibada tena. Wengine wamefikia kusema nyota njema huonekana alfajiri, maadamu hapa duniani niko vizuri na huko tunakokwenda hivyo hivyo, bila kufanya ibada. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katika sura ya 18, Suratul Kahfi, tunatajiwa kiswa kwamba watu wawili marafiki, mmoja maskini, mmoja kaneemeshwa. Wadrib lahum mathala rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a kilta aljannataini atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara wa kana lahu thamar faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wa ma adhunnu sa'ata qa'ima wa la in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Wadrib lahum mathala ar-rajulain, anaamrishwa Bwana Mtume Muhammad, wapigie mfano umati wako wa watu wawili. Ja'alna li ahadihima jannatain, katika wawili wale mmoja wao tulimpa mabustani mawili, mashamba makubwa. Mfano wake kama kutoka hapa na Kibiti, shamba moja tu, na shamba jingine kama kutoka hapa na Moshi au Arusha. Unafikiri mchezo? Min a'nabin, shamba la mizabibu shekhi. Wahafafnahuma binakhlin, na tukazungushia katika mabustani hayo mitende. Wajaalna bainahuma zar'a, na mimea mingine tukaweka humo katika shamba lake. Kilta aljannataini atat ukulaha, mashamba yote mawili yalikuwa yanatoa mazao yake kama desturi. Kama kila mwaka anapata gunia 1000, basi hakuna kupungua. Walam tadhlim minhu shay'a, hayakuleta upungufu wowote yale mashamba. Kila mwaka magunia 100,000, 100,000 tu, hakuna kusema sasa hivi 50,000, hapana. Yakawa yanaleta mazao kama desturi, kama kawaida kila mwaka. Wafajjarna khilalahuma nahara, na tukazungushia mle pembezoni mwake mito. Yani ina maana hata kama mvua haijanyesha, anachukua tu maji anamwagilia mabustani yake. Kuna mito mle mle imepita. Wakana lahu thamar, na alikuwa na mali nyingine dhidi ya hayo mashamba, na mali nyingine nyingi tu anazo. Faqala li sahibihi wa huwa yuhawiru, akamwambia yule rafiki yake aliyokuwa hana kitu yule, hali ya kuwa anajigamba sasa na kujivuna. Maana desturi ya mtu akiwa na neema lazima ajigambe na ajivune, japokuwa sio wote, lakini wengi wao wako hivyo. Akiwa hana kitu anakuwa mpole, akineemeshwa tu balaa limeingia, akaanza kujigamba yule bwana. Akamwambia, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi nakushinda wewe kwa mali nyingi na kwa wingi wa wafuasi. Mi sio yule Abedi wa zamani. Mi Abedi mwingine hivi sasa.
Na wingi wa wafuasi na watu wananisikiliza. Nikisema mkamateni huyo, watakukamata Sheikh. Kwa hiyo ukija hapa ujue umekuja kwa mtu ambaye si wa kawaida, yule unayemfahamu. Ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi nimekuzidi, nimekushinda kwa mali na kwa wingi wa wafuasi. Basi Allah anasema wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsi, akaingia shambani mwake hali ya kuwa keshaidhulumu nafsi yake, kesha muasi Mola wake kwa kutamka vile tu, kesha muudhi Mwenyezi Mungu. Basi alipoingia hakuleta istighfari, kazidisha balaa. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada, akasema mali hizi sidhani kama zitaisha, labda nitamalizika mimi, hizi zipo tu. Akaongeza balaa kubwa zaidi, akasema wama adhunnu saata qaima, wala sidhani kama hicho kiyama kitasimama. Akamalizia kabisa ukafiri wake akasema wala irudidtu ila rabbi, na kama kweli nitarudishwa kwa Mola wangu, uko akhera kunakosemwa au kunakosemekana, la ajidanna khairan minha munqalaba, nitazikuta kheri kuliko hizi zinaningoja hapa. Nimepataje huko nitakosa vipi? Nyota njema huonekana alfajiri. Kwa kuwa hapa Allah kanipa, na huko atanipa tu, hata kama nisiposhughulika na ibada. Wa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Kawaida ya mwanadamu anapokirimiwa na kuneemeshwa na Mwenyezi Mungu anajigamba na kujisifu, sisi kidogo alhamdulillah tuna neema. Anajifanya anashukuru, kumbe kwa unafiki. Lakini watukufu wa Islamu, hebu tusikilize huyu rafiki yake alimjibu nini. Qala lahu sahibu, yule rafiki yake alistahimili, akaona huyu tena anafurtu ada, yani anapita kiwango, anapita kawaida ilivyo, anazidi tena huyu. Akamwambia, akafarta billadhi khalaqaka min turabi, hivi leo umefikia kumkufuru aliyekuumba kwa udongo, kwa mchanga. Anakusudia baba yetu Adam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Baba yetu Adam ndiye aliyeumbwa kwa mchanga au udongo. Akafarta billadhi khalaqaka min turabin, hivi ndugu yangu unamkufuru yule aliyekuumba kwa mchanga, aliyemuumba baba yako Adam kwa mchanga au udongo. Thumma min nutfatin, kisha akabadilisha maumbile wengine katika watoto wa Adam akawaumba kwa matone ya mbegu ya uzazi. Thumma sawaka rajula, kisha akakukamilisha akakusawazisha mtu kamili. Unakuja mbele za watu, watu wanajua bwana fulani kafika. Huyo ndo unamkataa aliyekufanya hivyo. Lakina huwa Allahu rabbi, lakini mimi bado niko pale pale, nimemwegemea yeye Mwenyezi Mungu ndo Mola wangu. Wala ushriku bi rabbi ahada, na wala simshirikishi Mola wangu na chochote kile. Wewe mimi nimekuacha kama ulivyo, endelea tu, lakini mimi huko sifiki. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah, afadhali ungeingia katika bustani lako hilo ukasema ma shaa Allah, yani kanitakia Mungu mimi niwe hivi. Hizi neema zimetoka kwa nani? Kwa Allah. Allah ndo kanitakia mimi neema hizi niwe hivi, kataka yeye Mungu. La quwwata illa billah, hakuna nguvu zozote za kuweza kumbadilisha mtu kutoka kwenye hali kwenda kwenye hali illa billah, isipokuwa nguvu zote zinatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sheikh, In tarani ana aqalla minka malan wa walada, kama unaniona mimi ni mchache wa mali na watoto kuliko wewe, faasa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik, huenda Mola wangu akanipa kheri kubwa zaidi kuliko hayo mabustani yako unayojivunia. Wa yursila alaiha husbanan min as-samaa, na anaweza kuleta mapigo ya radi kutoka mbinguni. Fatusbiha saidan zalaqa, alafu ardhi ikawa tupu, udongo mtupu, hakuna mmea hata mmoja. Mungu anaweza kufanya hivyo. Au yusbiha mauha ghaura, au maji yake hayo yaliyomo humo kwenye mito anaweza kuyadidimiza ardhini yakapotea, mkakosa maji. Falan tastatia lahu talaba. Yani vile alivyotamka, yani kama alimroga. Unajua mtu akiwa mcha Mungu anajibiwa dua, anazungumza kwa uchungu yule, yani kama vile anamwambia Mungu, hebu muonyeshe huyu, labda anaweza kupata ibra. Basi ndio ilikuwa vile vile Sheikh. Wa uhita bithamari fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada wa lam takun lahu fi'atun yansurunahu min duni llahi wama kana muntasira. Wa uhita bithamari, yakaangamizwa mabustani yake, akazungukwa yule, akadidimizwa, yani mali zake zote zikaangamizwa. Mapigo ya radi aliyoyasema yule rafiki yake yalikuja yakateketeza kila kitu Sheikh, yakabaki mabua tu. Ikawa sasa anageuza geuza viganja vyake vya mikono kwa ile hasara aliyoifanya kwa miaka mingi iliyopita kuunda yale mashamba, lakini yamekuja kumalizwa kwa siku moja Sheikh. Akawa anasema afadhali nisingalimshirikisha Mola wangu.